Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Watu wa Mungu, amjambo. Nina wasalimuni katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Karibuni sana katika mwendelezo wa somo letu, somo lisemalo kujazwa na Roho Mtakatifu. Leo tukiwa tumefika sehemu ya 39 ya somo letu, ninakukaribisha sana mpendwa ndugu na dada katika Kristo. Karibuni sana katika mwendelezo wa somo letu, mada ikiwa inasema kujazwa Roho Mtakatifu. Hii ndiyo mada tunayoendelea nayo leo tukiwa tumefika sehemu hii ya 39. Ninakualika mpendwa, ninakualika rafiki, karibu tuweze kujifunza pamoja jambo hili muhimu lenye umuhimu wote katika kipindi tunachokiishi. Basi rafiki yangu mpendwa unayenisikiliza, kabla hatujakwenda kuendelea kujifunza kipengele cha siku ya leo, basi nikusii tuweze kupiga magoti tuombe. Basi tupige magoti tuombe. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu tupendaye, tunakushukuru kuwa ndani ya upendo wako. Asante kwa kuyalinda maisha yetu na kutupa nafasi hii tena. Huu ni ukarimu wako Baba. Saa hii tunakushukuru pia hata kwa ajili ya neno lako ambalo tunahitaji kujifunza, kwa kuwa neno lako alikuandikwa kwa nguvu na hekima ya kibinadamu, na kamwe na daima halieleweki kwa nguvu na hekima za kibinadamu. Hivyo tunanyenyekea mbele zako tukihitaji kupewa Roho Mtakatifu akatuongoze kulielewa neno lako, na ukatuongoze tunapojifunza jambo hili ambalo ni kuhusu Roho Mtakatifu. Tupe nguvu ya kuelewa na katusaidie tukapate kujazwa na Roho Mtakatifu. Na saa hii tunaomba shetani, mipango yake, mbinu zake na sera zake zikashindwe kwa jina la Yesu, na kwa jina la Yesu na mamlaka ya Yesu tukapate nguvu ya kutembea katika maagizo yako. Ndivyo tuombavyo kwako Baba yetu wa mbinguni, mwema na mkarimu, kupitia jina la Yesu. Na tunashukuru kwamba umeyajibu maombi yetu na utatuongoza katika njia ya ukamilifu. Tunaomba kupitia jina la mwanao Yesu aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amina. Basi ndugu yangu, ninakukaribisha tena Tuweze kuendelea na somo letu ambalo tuliweza kulianza na leo tumeweza kufika sehemu ya 39 ya somo letu kwa neema ya Mungu, na bado tunaiendeleza mada hii isemayo kujazwa na Roho Mtakatifu. Kusudi la mada hii ni kwamba hatimaye uweze kutambua umuhimu wa Roho Mtakatifu na ukawe na shauku na hamu ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Maana hii mada ya Roho Mtakatifu imekuwa ikigusiwa juu juu na kusema tu kwamba yupo msaidizi na Roho Mtakatifu ametolewa, wakati ndiyo mada yenye umuhimu wote. Hii ndiyo mada ambayo tunatakiwa kuweza kutulia katika mada hii. Hii ndiyo mada pekee ambayo tunatakiwa kuweza kuzituliza akili zetu na kupata kuweza kuelewa. Kwa hiyo rafiki yangu mpendwa, ninakukaribisha sana tuweze kujifunza kwa pamoja juu ya mada hii ambayo ni ya umuhimu wote katika kipindi ambacho tunakiishi leo. Bado tunajifunza kipengele ambacho tunajifunza katika siku ya leo ambacho tunaendelea kujifunza ni kipengele kinachosema kiini cha matatizo yetu na suluhisho lake. Kiini cha matatizo yetu na suluhisho lake. Kiini cha matatizo yetu na suluhisho lake. Kwamba ni nini kiini cha matatizo yetu na ni nini suluhisho la matatizo yetu? Jibu ni kiini cha matatizo yetu ni kukosa Roho Mtakatifu. Suluhisho la matatizo yetu ni kupata Roho Mtakatifu. Kiini cha matatizo yetu ni kuishi maisha bila Roho Mtakatifu, na suluhisho la matatizo yetu ni kuishi maisha katika Roho Mtakatifu, yani kujazwa na Roho Mtakatifu. Hili ndilo suluhisho pekee la maisha yetu na ni suluhisho pekee la matatizo yetu katika maisha yetu. Kwa hiyo ndugu yangu ambaye unanisikiliza, ndugu yangu ambaye unanisikiliza, ndugu yangu ambaye unanisikiliza, Roho Mtakatifu ndiye msaada wa Mungu katika kila tatizo. Roho Mtakatifu ndiye msaada wa Mungu katika kila tatizo. Na Roho Mtakatifu ndiye msaada ambao anatupatia Mungu, na hakuna msaada mwingine kwa namna yoyote ile. Katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, sehemu ya kwanza ya mstari huo. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, sehemu ya kwanza ya mstari huo, neno la Mungu linasema, na ni maneno ya Yesu hayo, nanyi lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Hebu saa hii maneno hayo aliyoyasema Bwana Yesu yapate usikivu wa kina ndani ya nafsi zetu, kwamba tutapokea nguvu akiisha kutujilia juu yetu Roho Mtakatifu. Tutapokea nguvu ya utii, tutapokea nguvu ya kushuhudia, tutapokea nguvu ya kugeuza maisha, tutapokea nguvu ya kushinda dhambi, tutapokea nguvu ya kupata uzima wa milele, tutapokea nguvu ya kuwa na upendo, tutapokea nguvu ya kuwa watoto wa Mungu, tutapokea nguvu ya kuwa Wakristo wa kweli, tutapokea nguvu ya katika maombi, tutapokea nguvu ya kuelewa neno la Mungu, tutapokea nguvu ya kukumbuka neno la Mungu, tutapokea nguvu ya kufundisha neno la Mungu akiisha kutujilia juu yetu Roho Mtakatifu. Naomba niweze kusoma nukuu hii. Inatoka katika jarida linaitwa Review and Herald, Aprili 5 mwaka 1892. Mjumbe wa Mungu anasema ni lazima tuwe na uhusiano hai pamoja na Mungu. Ni lazima tuvikwe nguvu kutoka juu kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu ili tuweze kufikia kiwango cha juu Kwa maana hakuna msaada kwetu kwa namna nyingine yoyote. Kwa maana hakuna msaada kwetu kwa namna nyingine yoyote. Ni lazima tupokee uwezo unaotoka juu. Na haya Yesu akiwa anaongea na mitume, anawaeleza waweze kupokea uwezo unaotoka juu, maana hakuna msaada mwingine wowote kwa namna nyingine yoyote tofauti na kupokea uwezo unaotoka juu, na uwezo huo ni Roho Mtakatifu. Saa hii maneno yale Kristo aliyoyasema kwa mitume wake, kama katika kitabu kile cha Luka 24 mstari ule wa 49, neno la Mungu linasema, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo unaotoka juu. Uwezo unaotoka juu ni Roho Mtakatifu. Rafiki yangu, saa hii ninakuletea ahadi ya Mungu, ninakuletea ahadi ya Mungu kwamba uvikwe uwezo unaotoka juu. Na ni lazima tuwe na mahusiano na Mungu sasa, na ni lazima tuvikwe nguvu kutoka juu kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu ili tuweze kufikia viwango vya juu, kwa maana hakuna msaada kwetu kwa namna nyingine yoyote. Hakuna msaada Mungu ambao anatupatia leo, anakupatia leo tofauti na kukupatia Roho wake Mtakatifu. Huu ndio msaada wa kipekee wa Mungu. Msaada wa kipekee wa Mungu ni kutujaza na Roho Mtakatifu, ni kutupatia Roho Mtakatifu. Mungu anatamani sana akujaze na akupatie Roho Mtakatifu. Mungu anatamani sana alifanye jambo hilo. Mungu anatamani sana akujaze na akakupatie Roho Mtakatifu. Hichi kitu Mungu anakitamani sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye msaada wa Mungu katika kila tatizo. Matatizo yetu yote ambayo yanatupata, Roho Mtakatifu ndiye msaada wetu, msaada wa Mungu katika matatizo yetu yote. Na hili ndilo neno la Mungu ambalo Mungu anatuambia leo. Tukasome katika kile kitabu cha Zekaria 4 mstari wa 6 na wa 7. Mungu akitueleza anatuambiaje? Zekaria 4 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, akajibu akaniambia, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli. Weka jina lako hapo. Hilo ndilo neno la Bwana kwangu na kwako. Mimi naitwa Yohana. Kwa hiyo hapa tunaweza tukasema hili ndilo neno la Bwana kwa Yohana. Hili ndilo neno la Bwana kwa Yohana. Katika kitabu hicho cha Zekaria 4 mstari wake wa 6 anasema, akajibu akaniambia, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli, kwangu na kwako, kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, yani si kwa uwezo wako wala si kwa nguvu zako wala zangu, bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Hili ndilo neno la Bwana kwako leo rafiki. Hili ndilo neno la Bwana kwako leo. Hili ndilo neno la Mungu kwako leo, kwamba sio kwa uwezo wako wala si kwa nguvu zako utayafanikisha mambo, bali ni kupitia Roho wa Mungu, ni kupitia Roho Mtakatifu. Hili ndilo neno tunalolileta leo kwako, kwamba bila Roho Mtakatifu hutafanya jambo lolote, huwezi kufanya kitu chochote. Na hili ndilo neno la Bwana kwako na kwangu. Hili ndilo neno la Bwana, si kwa uwezo wetu wala si kwa nguvu zetu, bali ni kupitia Roho Mtakatifu.
Roho wa Mungu. Hili ndilo neno la Bwana kwako, si kwa uwezo wako wala si kwa nguvu zako, bali ni kupitia Roho Mtakatifu. Hili ndilo neno la Bwana kwangu, si kwa uwezo wangu wala si kwa nguvu zangu, bali ni kupitia Roho Mtakatifu. Hilo ndilo neno la Bwana. Sasa wakati Roho Mtakatifu atakapokuja katika maisha yako, yani nguvu ya Roho Mtakatifu itakapofanya kazi katika maisha yako, nini kitakuwa matokeo? Matatizo yako yote yataondoshwa, na hii ndiyo baraka. Tumshukuru Mungu. Oh, Mungu tukuzwe kutupatia zawadi hii nzuri sana ya Roho Mtakatifu ambayo ndiyo ufunguo na utatuzi wa matatizo yetu. Sasa nini matokeo ya wewe kujazwa na Roho Mtakatifu? Sasa liangalie fungu la 7 hapa, inafurahisha sana. Hapa inafurahisha sana katika kitabu hicho cha Zekaria, Zekaria 4 mstari wake wa 7. Hapa sasa inafurahisha sana. Anasema, nani wewe e mlima mkubwa, mbele ya Zerubabeli utakuwa tambalale. Nani ewe mlima mkubwa, mbele ya Zerubabeli utakuwa tambalale. Sasa Zerubabeli baada ya kuwa amelisikia neno la Bwana, akaachana na uwezo wake, akaachana na nguvu zake, akategemea Roho Mtakatifu, basi mlima mkubwa mbele yake, yani matatizo mbele yake yote yakaondoshwa. Na rafiki yangu, nakuhakikishia kwamba kama utalisikia neno la Bwana leo, kama utalisikia neno la Bwana leo, ukaachana na nguvu zako, kutegemea hekima yako, kutegemea uwezo wako, kutegemea nguvu zako za kikawaida za kibinadamu, na badala yake ukamtegemea Roho wa Mungu, ukamwomba Mungu akujazwe na Roho Mtakatifu, milima yote mbele yako itakuwa tambalale. Mungu atukuzwe sana. Ni nani ewe mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli? Ni nani ewe mlima mkubwa kwangu na kwako? Huo mlima na uwe tambalale, kwa maana sasa tunatenda kwa uwezo wa Mungu ambao ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo rafiki yangu, ukajazwe na Roho Mtakatifu sasa hivi. Hilo ndilo suluhisho la matatizo yako. Hilo ndilo suluhisho rafiki. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye msaada wa Mungu katika kila tatizo. Sasa tukayasome maneno haya kutoka kwa mjumbe wa Mungu. Tukasome nukuu hii, inatoka kwenye kitabu kinaitwa Christian Service. Kwa Kiswahili kinaitwa Huduma ya Mkristo. Ukurasa wake wa Kiingereza ni wa 253, aya yake ni aya ya 4. Mjumbe wa Mungu anasema, Mungu hatuambii sisi kufanya kazi iliyo mbele yetu kwa nguvu zetu wenyewe. Ametoa msaada wa kimbingu katika dharura zote. Wakati uwezo wetu wa kibinadamu unaposhindwa, humtoa Roho Mtakatifu ili kutoa msaada katika kila tatizo kupitia nguvu, kututia nguvu tumaini letu na kutupatia uhakika na kuangazia akili yetu na kusafisha mioyo yetu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatolewa kututia nguvu, Roho Mtakatifu anatolewa kutupatia uhakika, Roho Mtakatifu anatolewa kuziangazia akili zetu. Roho Mtakatifu anatolewa kusafisha mioyo yetu. Oh Mungu, tunakushukuru sana sana. Rafiki yangu, saa hii tujawe tuna shukrani. Na rafiki yangu, njoo uchukue msaada wa Mungu. Achana na hekima yako, achana na uwezo wako. Badala yake saa hii njoo uweze kuchukua nguvu ya Mungu ya utendaji ambayo ni Roho Mtakatifu, na milima yote mbele yako itakuwa tambalale. Lakini rafiki yangu, kama utakubali saa hii kujazwa na Roho Mtakatifu, kujinyenyekeza kwa Mungu ya kwamba nguvu ya Roho Mtakatifu itende kazi katika maisha yako, Nikwambie, utafanikisha jambo lolote, na ndivyo neno la Mungu lisemavyo. Utafanikisha jambo lolote, ndivyo neno la Mungu lisemavyo. Lakini pale ambapo utajinyenyekeza na ukasema, Mungu, ninakushukuru kwa zawadi hii, sasa ninaomba zawadi hiyo unipatie, ukanijaze kwa Roho Mtakatifu. Nikwambie, matatizo yako yataweza kuondoshwa, na hii ndio tiba ya kweli, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hata katika ugonjwa, hata katika ugonjwa. Hebu ngoja niweze kusoma jambo hili. Hata katika hali ya ugonjwa hakuna dawa nzuri kama Roho Mtakatifu. Tuweze kusoma nukuu hii kutoka kwa mjumbe wa Mungu. Nasoma nukuu hii inatoka kwenye kitabu kinaitwa Medical Ministry, yaani huduma ya madawa. Kitabu hicho kwa Kiswahili kinaitwa Medical, kwa Kiingereza ni Medical Ministry, kwa Kiswahili ni huduma ya madawa. Ukurasa wa 12 aya ya 3 anasema mvuto wa Roho wa Mungu ndiyo dawa bora zaidi ambayo mgonjwa mume au mke anaweza kuipokea. Mbingu yote ina afya, na kadri ambavyo ushawishi wa kimbingu unapokelewa kwa dhati, ndivyo ambavyo mgonjwa anayeamini atakavyopona kwa uhakika. Ndivyo ambavyo mgonjwa anayeamini atapona kwa uhakika. Kwa hiyo mgonjwa ambaye anaamini atapona kwa uhakika kama akijiweka katika mvuto wa Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu atakuja katika maisha yake na kuweza kuondoa ugonjwa mbaya zaidi ulioko ndani ya wanadamu, yani dhambi. Dhambi ndiyo sababu ya matatizo yetu. Roho Mtakatifu anakuja kulisafisha hekalu na hatimaye anamponya kabisa mgonjwa kutoka katika shida yake. Tena anamponya uponyaji wa kweli ambao ni uzima wa milele. Kwa hiyo rafiki yangu ambaye unanisikiliza, rafiki yangu ambaye unanisikiliza, matokeo ya kutawaliwa na Roho Mtakatifu, matokeo ya kuishi katika Roho Mtakatifu ni maisha bora ambayo yanampendeza Mungu na uchaji kamili. Sasa tuweze kusoma nukuu hii ikiweza kueleza matokeo ya kutawaliwa na Roho Mtakatifu na matokeo ya kuishi maisha katika Roho Mtakatifu, maisha ya kuongozwa na Roho Mtakatifu. Nasoma nukuu hii inatoka kwenye kitabu kinaitwa Tumaini la Vizazi Vyote, Kiingereza Desire of Age, Tumaini la Vizazi Vyote. Ukurasa wa Kiingereza ni ukurasa wa 173. Aya yake ni aya ya kwanza. Aya yake ni aya ya kwanza. Mjumbe wa Mungu anasema, Roho wa Mungu anasema. Wakati Roho wa Mungu anapotawala mioyo yetu, hubadilisha maisha. Mawazo ya dhambi huondolewa, matendo mabaya huachwa, upendo, uvumilivu, amani huchukua nafasi ya hasira, kijicho na migogoro. Furaha huchukua nafasi ya huzuni na uso uaksi nuru ya mbinguni. Oh, haleluya! Wakati Roho wa Mungu atakapotawala mioyoni mwetu, maisha yetu yatabadilishwa, mawazo ya dhambi yataondolewa, matendo mabaya yataachwa, upendo, uvumilivu na amani vitachukua nafasi ya kijicho, ya hasira, kijicho na migogoro, na nafsi itakuwa na furaha na uso utaiaksi nuru ya mbinguni. Lakini wakati ambapo Roho Mtakatifu hayupo, maisha hayatabadilika, mawazo ya dhambi hayataondolewa, Matendo mabaya yataachwa, kutakuwa na hasira, kutakuwa na kijicho, kutakuwa na migogoro kama Roho Mtakatifu akikosekana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakapokuja, basi mambo haya yataweza kuja, maisha yako yatabadilika, mawazo ya dhambi kwako yataondolewa, matendo mabaya yataachwa. Badala ya kuwa na hasira utakuwa na upendo, badala ya kuwa na kijicho utakuwa mvumilivu, na badala ya migogoro kutakuwa na amani na furaha itakuwa kwako. Badala ya kuwa na huzuni utakuwa ni mtu mwenye furaha, na uso wako utaiaksi nuru ya mbinguni. Uso wako utaweza kuiaksi nuru ya mbinguni kama matokeo ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Rafiki yangu, nakupa shauri leo, msaada ulio nao kutoka kwa Mungu. Mungu anakusubiria akupatie nguvu ya Roho Mtakatifu. Rafiki yangu, tumshukuru Mungu kwa zawadi hii. Sisi wanadamu wa dhambi na tuliopotoka, tukipata Roho Mtakatifu tunakuwa imara na tunatembea katika njia za Mungu. Maisha ya dhambi tunayashinda na tunakuwa watakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Hii ndiyo tiba ya Mungu kwangu na kwako. Rafiki, unasubiri nini? Saa hii muombe Mungu ujazwe na Roho Mtakatifu. Saa hii muombe Mungu ujazwe na Roho Mtakatifu. Hivyo migogoro yetu yote, matatizo yetu yote katika maisha yetu, iwe katika ndoa ama katika familia zetu, katika kazi zetu, hata katika makanisa yetu, Roho Mtakatifu ndiye mtatuzi wa kweli anayeweza kuyatatua matatizo yetu yote. Kwa hiyo matatizo yetu yote, iwe ni migogoro yetu yote, matatizo yetu yote katika maisha yetu, iwe matatizo katika ndoa, iwe matatizo katika familia, kazi zetu, hata katika makanisa yetu, Roho Mtakatifu ndiye mtatuzi anayeweza kuyatatua matatizo yetu yote. Kwa mtatuzi wa kweli wa matatizo ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapokuja ndipo matatizo yetu yanaweza kutatulika. Matatizo yetu yanaweza kutatulika kama uwepo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo maisha katika Roho Mtakatifu ndiyo maisha makamilifu. Maisha makamilifu ni maisha katika Roho Mtakatifu. Swali, kwa nini ni muhimu sana kujishughulisha na swala la maisha katika Roho Mtakatifu? Na kwa nini saa hii tumeweza kuleta hii mada inayosema kujazwa na Roho Mtakatifu? Kwa nini ni muhimu sana kujihusisha na maisha katika Roho Mtakatifu? Jibu, chanzo cha matatizo yetu yote ni ukosefu wa Roho Mtakatifu. Sasa ninaamini kwamba sababu hiyo ya kiroho ndiyo inayohusika katika idadi kubwa ya matatizo yetu, hasa matatizo binafsi kwenye makanisa mahalia, katika kanisa zima la kiulimwengu, ni ukosefu wa Roho Mtakatifu kwa sababu ya matatizo yetu. Hata kwa nini leo tunapoteza vijana wengi katika kanisa? Ni kwa sababu ya ukosefu wa Roho Mtakatifu. Kwa nini mahubiri leo hayana nguvu ya kuwasadikisha watu, kuwavuta watu kwa Mungu? Ni ukosefu wa Roho Mtakatifu. Ukosefu wa Roho Mtakatifu ndio umeleta shida. Kwa hiyo hii ni sababu ya kiroho pia. Kwa nini tunapoteza vijana na watoto? Kwa nini vijana na watoto wanapotea leo? Yaani katika kanisa vijana wanazidi kupotea. Ni kwa sababu sehemu kubwa ya washiriki hatuna Roho Mtakatifu. Sehemu kubwa ya washiriki wale wanaodai kuwa katika kanisa hawana Roho Mtakatifu.
Kwa nini leo watoto, hasa watoto wa wale wanaosema kwamba ni Wakristo, ndio watoto watukutu na ndio watoto wanazidi kupotea na kuingia katika maisha ya kiulimwengu, maisha ya anasa? Ni kwa sababu wazazi wamekosa Roho Mtakatifu. Rafiki yangu, kukosa Roho Mtakatifu hakutaleta hasara kwako peke yako, kunaleta hasara hadi katika jamii, hata kunaleta hasara katika kizazi chako, katika kanisa lako, katika maisha yako, katika kila eneo kutakuwa na hasara kama matokeo ya kukosa Roho Mtakatifu. Lakini kama matokeo ya kumpata Roho Mtakatifu kutaleta kila faida katika maisha yako. Katika maisha yako ukimpata Roho Mtakatifu kutakuwa na faida kila sehemu. Kwa hiyo suluhisho leo ni kupata Roho Mtakatifu. Hili ndilo suluhisho. Ukiwa na Roho Mtakatifu ni faida kila eneo. Kwa hiyo hii kukosa Roho Mtakatifu, hii ndiyo sababu ya kiroho kwa nini tunapoteza vijana na watoto. Kwa nini vijana wengi na watoto wanapotea? Ni kwa sababu ya kukosa Roho Mtakatifu. Ni kwa sababu ya kukosa Roho Mtakatifu. Ikiwa hii ndiyo sababu, basi tunapaswa kulishughulikia jambo hili haraka. Kama chanzo cha tatizo kinaweza kuondolewa au kupunguzwa, basi kwa kiasi fulani matatizo mengi yatakuwa ya juu juu na yatatatuliwa. Kwa hiyo rafiki yangu, jambo hili tunatakiwa tulishughulikie haraka. Hili jambo tunatakiwa tulishughulikie haraka. Kwa nini leo mahubiri yanayotolewa na wahubiri hayana nguvu ya kubadilisha watu? Watu wanahubiriwa ndani ya kanisa na ndani ya wale wanaosema Wakristo, mahubiri yanaendelea kuhubiriwa, lakini uzinzi umepamba moto, lakini wizi umepamba moto, lakini masengenyo yamepamba moto, na mahubiri yanaendelea kuhubiriwa. Mahubiri yanaendelea kuhubiriwa, watu wanaendelea kulala na blanketi zito la shetani limewafunika watu. Kwa nini mahubiri hayana nguvu ya kubadilisha watu? Kwa nini leo katika ndoa za wale wanaosema ni Wakristo kuna migogoro na migogoro haiishi? Ni kwa sababu ya kukosa Roho Mtakatifu. Kwa sababu ya kukosa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwa nini leo kanisa kazi haiendi mbele? Waongofu hawaji kumiminika katika kanisa katika hali ya kuongoka kweli kweli. Badala yake wanaokuja katika kanisa ni kuendeleza dhambi. Kwa nini mambo haya? Kwa nini mambo haya? Kwa nini mambo haya? Ni kwa sababu ya kukosa Roho Mtakatifu. Sasa tukilijua hili tatizo, tunatakiwa kulishughulikia. Na rafiki yangu, hata mimi binafsi katika maisha yangu, baada ya kugundua hili ndilo tatizo, kwamba kukosa Roho Mtakatifu ndilo tatizo, sasa ikawa mada ninayoipendelea sana, na sasa mada hii imeletwa kwako, kujazwa Roho Mtakatifu ndilo suluhisho. Rafiki yangu, hata wale wanaofanya kazi ya kuhubiri Injili, iwe katika mitandao, iwe mahali popote, kama tukiwahubiria watu na pasipo wao kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu, wakajazwa na Roho Mtakatifu, mahubiri yetu ni bure, hayatafanya kazi yoyote yenye maana, tofauti na kuwapotosha hao watu na kuwapeleka katika giza tu. Lakini rafiki yangu, tunatakiwa kuwasisitiza watu kwamba waweze kuipokea hii nguvu ya kimbingu. Na leo nguvu ya shetani inafanya kazi katika viwango vya juu. Leo mapambano yako katika viwango vya juu, na sisi leo tunatakiwa kuwa na uwezo wa juu ambao ni uwezo huo pekee unaopatikana kutoka kwenye kiti cha enzi, uwezo ambao tunapewa Roho Mtakatifu. Na rafiki yangu, tukipewa Roho Mtakatifu, hakuna nguvu yoyote inayoweza kuhimili uwezo wa Roho Mtakatifu. Hata kitu shetani anachokiogopa zaidi, shetani anaogopa zaidi Sisi kujazwa na Roho Mtakatifu, yaani mimi na wewe kujazwa na Roho Mtakatifu. Hili ndilo jambo ambalo shetani analiogopa zaidi. Naomba niweze kusoma nukuu hii katika kitabu kinaitwa Selected Message, kitabu cha kwanza. Kiswahili kinaitwa Jumbe Zilizoteuliwa, gombo la kwanza. Jumbe zilizoteuliwa gombo la kwanza, ukurasa wa 124. Ukurasa wa 124. Anasema hakuna jambo lolote ambalo shetani analiogopa zaidi kama watu wa Mungu wanaposafisha njia zao kwa kuondoa kila kizuizi ili Bwana aweze kumwaga Roho wake juu ya kanisa linalodhoofika na kuchoka. Kila jaribu, kila mvuto uzuiao, ama ukiwa wa wazi au ukiwa wa siri, unaweza kupingwa kabisa, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Zekaria 4 mstari wa 6. Wakati njia inapoandaliwa kwa ajili ya Roho wa Mungu, baraka itakuja. Shetani hawezi tena kuzuia mvua ya baraka kushuka juu ya watu wa Mungu, kama asivyoweza kufunga madirisha ya mbingu ili mvua iweze kuja juu ya nchi. Kwa hakuna jambo shetani analiogopa kama wewe kujiweka katika upande, kujiweka katika hali ambapo utajazwa na Roho Mtakatifu. Hichi kitu ndicho shetani anakiogopa zaidi. Hakuna jambo jingine ambalo shetani analiogopa zaidi kama hili. Shetani anaogopa zaidi wewe kujazwa na Roho Mtakatifu. Wewe kujazwa na Roho Mtakatifu, hichi ndicho kitu ambacho shetani anakiogopa zaidi. Hili ndilo jambo ambalo shetani analiogopa zaidi. Kwa hiyo rafiki yangu ambaye unanisikiliza, hakuna kitu ambacho shetani anakiogopa zaidi kama hiki. Kwa hiyo jambo ambalo tunapaswa saa hii ni kuweza kujiweka katika nafasi ambapo tutaipokea nguvu hii ya Roho Mtakatifu. Na fundisho ambalo limepuuziwa sana leo ni fundisho hili la Roho Mtakatifu, na ndiyo fundisho ambalo ni suluhisho la mambo yetu. Naomba nisome maneno haya pia kutoka kwa mjumbe wa Mungu. Maneno haya yanapatikana kwenye kitabu kinaitwa Shuhuda kwa Wachungaji na Watendakazi, Testimony to Minister and Gospel Workers, Shuhuda kwa Wachungaji na Watendakazi wa Injili, ukurasa wa 174. Mjumbe wa Mungu anasema, muda mfupi tu kabla ya kuwaacha wanafunzi wake na kwenda kwenye makao ya mbinguni, Yesu aliwatia moyo kwa kuwapa ahadi ya Roho Mtakatifu. Ahadi hiyo ni yetu sisi kama vile ilivyokuwa yao, lakini hata hivyo ni mara chache jinsi gani imewekwa mbele ya watu na kupokelewa kwake, kuongelewa kanisani kama matokeo ya ukimya juu ya somo hili muhimu sana. Ni ahadi gani tunayojua habari zake kidogo kuhusu utimilizo wake halisi kuliko ahadi ya thamani ya kipawa cha Roho Mtakatifu ambacho kupitia hicho ufanisi wa kazi yetu yote ya kiroho unapatikana. Ahadi ya Roho Mtakatifu imetajwa katika hotuba zetu kwa nadra sana, yani inagusiwa kwa nasibu tu, yani kidogo tu, na ndiyo yote, yani ndiyo ina umuhimu wote, lakini inagusiwa kidogo. Unabii umehubiriwa sana, mafundisho ya Biblia yamefafanuliwa, lakini kile ambacho ni muhimu Kwa kanisa ili lipate kukua katika nguvu za kiroho na ufanisi, ili mahubiri yaweze kuwa na nguvu ya usadikisho na roho zipate kuongolewa kwa Mungu, kwa sehemu kubwa kimeachwa nje ya wahubiri ya wachungaji wetu. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa leo fundisho la Roho Mtakatifu limepuuziwa. Unabii umefundishwa sana. Masuala ya unabii, masuala ya usuyo unabii yamefundishwa sana. Mafundisho mengine ya Biblia yamefafanuliwa sana, lakini fundisho la Roho Mtakatifu linapitwa kwa juu juu. Hatimaye ahadi kubwa hii ya thamani ya Roho Mtakatifu leo inaongelewa kidogo na inathaminiwa kidogo na haijaletwa mbele za watu katika uzito wake, na hii ndiyo imesababisha kufa kiroho na kunyong'onyea kiroho ndani ya washiriki, kwa sababu ahadi kubwa ya thamani ya Mungu na zawadi yake njema haithaminiwi. Na hatimaye leo kitu ambacho ni muhimu kabisa katika kanisa na katika kazi ya Mungu kimewekwa kando katika mahubiri mengi ya watumishi wa Mungu au wale tunaosema ni watumishi wa Mungu. Mahubiri ya usuyo Roho Mtakatifu yamekuwa hafifu, badala yake nguvu za kiroho zimekosekana. Kwa hiyo kile ambacho ni cha muhimu kwa kanisa, moja, lipate kukua katika nguvu za kiroho; mbili, mahubiri yaweze kuwa na nguvu ya usadikisho; tatu, roho zipate kuongolewa kwa Mungu. Kwa sehemu kubwa kimeachwa. Kwa hiyo kile ambacho ni muhimu, jambo la muhimu katika kanisa ni Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu atakapokuwepo katika kanisa kutakuwa na nguvu za kiroho na ufanisi. Nguvu za kiroho zitaonekana na mahubiri yatakuwa yenye nguvu, tena mahubiri yawezao kubadilisha na kuchoma mioyo ya dhambi. Kutakuwa na nguvu ya usadikisho na roho zitapata kuongolewa kwa Mungu. Roho nyingi zitapata kuongolewa kwa Mungu, na hilo tunalipata Roho Mtakatifu aliposhuka siku ile ya Pentekoste, siku ya 50 baada ya kifo na ufufuo wa Yesu, wakati Roho Mtakatifu aliposhuka baada ya matokeo ya ubiri la Petro, kama matokeo ya kujazwa Roho Mtakatifu, watu kama 3,000, watu 3,000 waliamini Injili. Na hata leo tutakapojiweka tukajazwa na Roho Mtakatifu, na Mungu ameahidi jambo hilo kwamba umwagwaji wa Roho Mtakatifu leo utapita ule wa siku za mitume. Maana ule umwagwaji wa Roho Mtakatifu wa siku za mitume ilikuwa ni kwa ajili ya kufungua kazi ya kuhubiri Injili, ilikuwa ni kwa ajili ya kupanda mbegu. Lakini kazi hii inayokuja kufanyika katika kufunga kwa historia ya ulimwengu ni kazi ya kukomaza mazao, na ni kazi ya mwisho, ni kazi ya lala salama. Hata saa hii shetani na mapepo yatafanya kazi katika viwango vya juu, na hata saa hii Mungu na malaika zake watafanya kazi katika viwango vya juu, shetani akiutumia uwezo wake wote katika kiwango chake chote. Mungu naye atatupatia nguvu zake zote katika uwezo wake wote. Tutapewa Roho Mtakatifu katika viwango vya juu. Kwa hiyo rafiki yangu, leo kinachohitajika ni uwezo huu. Hii ndiyo zawadi tunayotakiwa tuipate leo. Kwa hivyo mada ya imani ambayo imepuuzwa sana leo ni mada kuhusu Roho Mtakatifu. Kama tunaweza kusema ule ukweli, basi hakuna mada juu ya imani ya kibibilia ambayo imepuuzwa sana huko nyuma na wakati huu kama mada ya Roho Mtakatifu. Nina uhakika kwamba hii ndiyo sababu ya kudhoofika kwa imani ya Ukristo. Nina uhakika kwamba ukosefu wa Roho Mtakatifu ndilo tatizo letu baya zaidi. Ukosefu wa Roho Mtakatifu hata katika kanisa leo ni mkubwa, na hitaji kuu la kanisa leo na la mtu binafsi ni kujazwa kwa Roho Mtakatifu.
Hata kwa mfano tukiweza kuongelea jambo hili, kanisa la SDA chini ya General Conference, kanisa la Waadventista wa Sabato leo limetumia nguvu nyingi na pesa nyingi kuandaa taratibu na mipango na programu ya kuvutia, lakini limefilisika kiroho. Kuna ukosefu mkubwa sana wa Roho Mtakatifu, na kama wachungaji na viongozi na washiriki tusipokiri kufilisika kwetu kiroho, yaani ukosefu wa Roho Mtakatifu, kamwe hatutatoka ndani ya Ukristo wetu uliozoeleka wa kawaida usio na nguvu yoyote ya Mungu. Sipingi mipango, programu na mbinu, lakini ninaogopa kwamba mara nyingi tunategemea mambo haya kupeleka mbele kazi ya Mungu. Mipango, programu na mbinu havitamaliza kazi ya Mungu. Wahubiri wakubwa, matamasha mazuri ya Kristo, matangazo kwa njia ya satellite hayatamaliza kazi ya Mungu, bali Roho wa Mungu ndiye atakayemaliza kazi. Roho wa Mungu atendaye kazi kupitia wanaume na wanawake waliojazwa na Roho Mtakatifu, hao ndio watamaliza kazi. Kwa rafiki yangu unayenisikiliza leo, kinachohitajika ambalo ni suluhisho la matatizo yetu ni kujazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tatizo la kukosa Roho Mtakatifu katika kanisa leo na tatizo la kukosa Roho Mtakatifu kwa mtu binafsi binafsi, hilo ndilo tatizo kubwa kabisa. Na leo kazi ya Mungu imekosa ufanisi kwa sababu watendakazi wa Injili wanafanya kazi kwa kujitegemea badala ya kumtegemea Mungu. Tunaweza tukalisoma jambo hili katika nukuu hii, inatoka kwenye kitabu cha Shuhuda, Shuhuda ya Kwanza kwa Kanisa, Shuhuda ya Kwanza kwa Kanisa, ukurasa wa 381, 83 aya ya kwanza. Shuhuda ya Kwanza kwa Kanisa, ukurasa wa 383 aya ya kwanza. Mjumbe wa Mungu anasema, sababu inayofanya kuwepo na kiwango cha chini cha udhihirisho wa Roho wa Mungu ni kwamba wachungaji na watendakazi wa Injili hujifunza kufanya kazi bila yeye. Yaani wachungaji au watendakazi wa Injili leo tumejifunza kufanya kazi bila Roho Mtakatifu. Hii ndiyo hasara sasa. Leo tumejifunza kuishi maisha bila Roho Mtakatifu. Hii ndiyo hasara. Bila Roho wa Mungu hakuna kinachowezekana. Kile ambacho tunakusudia kukifanikisha hatutakifanikisha kwa nguvu ya jeshi wala kwa uwezo wa kibinadamu. Hapana. Roho wa Mungu ndiye ambaye atakifanikisha. Ni ahadi ya Mungu Mwenyezi kwamba mambo hatutaweza kuyashinda kwa uwezo wetu wala kwa nguvu zetu, bali tutaweza kuyashinda kupitia kupewa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwa mujibu wa neno la Mungu, Roho Mtakatifu ndiyo utatuzi wa matatizo yetu. Maisha katika Roho Mtakatifu, kuwa na Roho Mtakatifu ni faida kila eneo na kila sehemu. Utakapokuwa na Roho Mtakatifu kutakuwa na faida katika kila sehemu, iwe katika familia, iwe katika jamii, iwe katika kazi, iwe katika kuhubiri, iwe katika kufundisha, iwe katika jambo lolote. Kuwa na Roho Mtakatifu ni faida kila eneo. Kwa hiyo wakati tunapokuwa na Roho Mtakatifu, basi hapo kunakuwa na faida kila eneo. Na kukosa Roho Mtakatifu ni hasara kila eneo. Hakuna hata eneo moja ambalo halina faida kubwa kupitia maisha pamoja na Roho Mtakatifu. Ndiyo maana katika fungu lile tulipendalo sana kulisoma, lile fungu la Warumi 8 mstari wa 14, anaeleza kwamba kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndiyo wana wa Mungu. Kwa hiyo wana wa Mungu ni wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu. Kwa Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo hakuna hata eneo moja ambalo halina faida kubwa kupitia maisha pamoja na Roho Mtakatifu. Kinyume chake, hakuna hata eneo moja ambalo hatuna hasara kubwa kwa maisha pasipo Roho Mtakatifu. Je, hili halipaswi kuwa motisha mkubwa kwetu katika kutoa maisha yetu kila siku kwa Mungu kwamba tuombe kujazwa na Roho Mtakatifu? Kwa hiyo Roho Mtakatifu analeta faida kila eneo. Kila eneo. Roho Mtakatifu anahusika na upendo. Roho Mtakatifu anahusika na ndoa, yaani mme na mke. Roho Mtakatifu anahusika na watoto, yaani Roho Mtakatifu anahusika na maisha ya familia, mfano wanandoa, mke na mme. Roho Mtakatifu anahusika na watoto na vijana. Roho Mtakatifu anahusika na malezi ya watoto. Roho Mtakatifu anahusika na washiriki wa kanisa na watendakazi wa Injili. Roho Mtakatifu anahusika na kuongoa roho na ubatizo. Roho Mtakatifu anahusika na mahubiri. Roho Mtakatifu anahusika na machapisho, anahusika na vitabu, anahusika na vitini, anahusika na vipeperushi. Roho Mtakatifu anahusika na uchaguzi sahihi wa mambo ya haki. Roho Mtakatifu anahusika na kuelewa ukweli. Roho Mtakatifu anahusika na kuleta umoja na umoja. Roho Mtakatifu anahusika na utakaso. Roho Mtakatifu anahusika na afya. Roho Mtakatifu anahusika na maandalizi ya kuja kwa Yesu mara ya pili na maeneo mengine mengi. Ndivyo tusemavyo na ndivyo neno lisemavyo, kuwa na Roho Mtakatifu ni faida kila eneo. Kwa hiyo rafiki yangu ambaye unanisikiliza saa hii, kama kuna jambo ambalo linahitajika katika saa hii ni kwamba tukajazwe na Roho Mtakatifu. Na kujazwa na Roho Mtakatifu pia ndiyo suluhisho la kuachana na dhambi na kuishi maisha matakatifu. Kwa hiyo kuwa na Roho Mtakatifu kama ambavyo tunasema na tunaendelea kusisitiza ni faida kila eneo, na kukosa Roho Mtakatifu ni hasara kila eneo. Halipo eneo hata moja katika maisha yako na katika maisha yangu ambalo halitapata hasara tusipokuwa na Roho Mtakatifu. Na halipo hata eneo moja katika maisha yangu na katika maisha yako ambalo litakosa faida kama tukiwa na Roho Mtakatifu. Namna tunavyoweza kuwa Wakristo wenye furaha na imara ni kupitia kujazwa Roho Mtakatifu. Kwa kupitia kujazwa Roho Mtakatifu ndipo tunaweza tukawa Wakristo bora. Na ndio hata Yesu anasema, fungu hili nalo tumependa kulisoma, Warumi 8 mstari wa 9, sehemu ya pili ya fungu hilo. Warumi 8 mstari wa 9, sehemu ya pili ya fungu hili. Neno la Mungu hapa limesisitiza. Neno la Mungu limesisitiza, lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Kwa hiyo mtu yoyote anapokosa Roho wa Kristo, huyo si wake. Kwa hiyo watu wa Mungu ni wale ambao wamepata na wamejazwa na Roho Mtakatifu. Kwa mtu awaye yote ambaye ana Roho wa Kristo, huyo sio mtu wake. Kwa hiyo watu wa Mungu ni wale ambao wamejazwa na Roho Mtakatifu. Na Yesu anaeleza wazi, Wakristo wa kweli ni wale waliojazwa na Roho Mtakatifu. Kwa rafiki yangu, utaweza kuona kwamba hata Kristo anabainisha wazi kwamba bila Roho Mtakatifu hatuwezi tukaifanya jambo lolote. Hatuwezi tukafanya jambo lolote. Kwa hiyo ni kupitia kujazwa na Roho Mtakatifu. Na Yesu anamtambua yule tu mwenye Roho Mtakatifu kuwa ndio mtu wake. Na chanzo cha tatizo letu Ni kukosa muunganiko na Yesu na kutegemea sana uwezo na nguvu za kibinadamu. Na suluhisho katika maisha yetu ni kujazwa na Roho Mtakatifu. Hata suluhisho la dhambi ni kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Hilo ndilo suluhisho la dhambi. Kristo kuwa ndani yetu ndiyo suluhisho la matatizo yetu na ndiyo tumaini lenye utukufu. Na Kristo anakaa ndani yetu kupitia Roho Mtakatifu, na bila hili hatuwezi kufanikisha jambo lolote. Yesu hata sasa anatamani kuingia ndani ya maisha ya kila mtu. Katika kitabu kile cha Ufunuo 3 mstari wake wa 20, neno la Mungu linasema, Yesu anasema, tazama nasimama malangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu atanifungulia, mimi nitaingia kwake na yeye nitashirikiana naye. Kwa hiyo Yesu anabisha, anataka aingie ndani, na Kristo anakaa ndani kupitia Roho Mtakatifu. Lengo la Kristo kuja duniani ni hili kwamba tuweze kuwa na uzima tele, tuweze kujazwa na Roho Mtakatifu. Hebu tuangalie lengo la Kristo kuja duniani. Lengo la Kristo kuja duniani ni lipi? Tusome kile kitabu cha Yohana Injili 10 mstari wa 10. Sasa haya anayasema Yesu yeye mwenyewe. Maneno haya anayasema Yesu yeye mwenyewe, lengo lake la yeye kuja duniani. Anasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Kwa Yesu alikuja ili tuweze kuwa na uzima, tuweze kuwa na uzima tele. Yaani tuweze kuwa na uzima tele. Yesu anasema mimi nalikuja ili tuweze kuwa na uzima tele. Sasa ni kwa namna gani tunapata uzima tele? Ni kwa namna gani tunapata uzima tele? Tukirudi katika mafundisho ya Yesu, Yesu anabainisha wazi kwamba ni kwa namna gani tunapata uzima tele. Yesu akiwa anaongea na mwanamama katika kisima cha Yakobo, aliweza kumwambia kwamba yeye ni kwa namna gani ataweza kuwa na uzima tele. Yesu alieleza kuna kitu ambacho anatupatia tunakuwa na uzima tele. Sasa tusome katika kitabu cha Yohana Injili sura ya 4 mstari wa 14. Yohana Injili, ni kwa namna gani sasa tunapata uzima tele? Yohana Injili, kitabu cha Yohana Injili, Yohana Injili sura ya 4 mstari wake ni wa 14. Neno la Mungu linasema, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa mimi yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Tazama, Yesu hapa anasema mambo ya ajabu. Walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi. Yesu anaeleza anayo maji. Yeyote atakayeyanywa hayo maji kutoka kwa Yesu. Walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Yesu anasema anayo maji atakayompa mtu haoni kiu. Hayo maji yakiingia ndani ya mtu yanakuwa tena chemichemi na yakibubujika uzima wa milele. Mstari wa 15, mwanamke huyu aliposikia hili jibu alisema, mwanamke yule akasema, nipe haya maji. Alisema nipe haya maji. Mwanamke alipoweza kusikia hayo maneno ya Yesu alisema nipe hayo maji. Na we rafiki yangu, hebu tamani kupata haya maji, maji ambayo anayo Yesu.
Kumbe sasa Yesu alikuja ili tuwe na uzima tele. Tunapataje uzima tele? Anasema anayo maji, anayo yeye. Akitupatia hayo maji ndani yetu, hayo maji yanakuwa chemichemi, na hayo maji ndani yetu yanabubujika uzima wa milele. Sasa hayo maji ni nini? Yesu anafafanua tena mwenyewe katika Yohana Injili sura ya 7 mstari wa 37 mpaka mstari wa 39. Yesu akiyafafanua hayo maji ni nini ambayo anayo atatupatia, na yakiingia ndani yetu yanakuwa chemichemi, yanauzaa uzima wa milele. Katika kitabu hicho cha Yohana Injili 17, Yohana Injili sura ya 7 mstari wa 37 mpaka wa 39. Neno la Mungu linasema, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akasema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yanavyonena, mito ya maji iliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Kwa hiyo Yesu anasema amwaminie yeye, mito ya maji iliyo hai itatoka ndani yake. Maji yaliyo hai yatatoka ndani yake. Yaani chemichemi iliyo hai itatoka ndani yake. Na Yesu anasema kwamba mtu akiona kiu aende kwake anywe. Na hiyo Yesu aliongelea kuhusu habari za Roho Mtakatifu. Na rafiki yangu, neno la Mungu linatuambia kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 5 mstari ule wa 6, neno la Mungu linasema, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hawatashibishwa. Heri wenye kiu. Kwa hiyo wale wenye kiu ya kupata Roho Mtakatifu watapewa Roho Mtakatifu tele, na hapo ndio watakuwa wamepewa uzima tele. Kwa hiyo Yesu alikuja ili tuweze kupata Roho Mtakatifu. Saa hii rafiki, mimi na wewe tuone kuwa na kiu ya kupata Roho Mtakatifu. Je, rafiki yangu, hata sasa unajisikia kiu? Unajisikia kiu ya kupata Roho Mtakatifu? Je, unajisikia hamu ya kupata Roho Mtakatifu? Mimi ninasikia hamu kubwa sana ya kujazwa Roho Mtakatifu, na ninaomba Mungu anijaze kwa Roho Mtakatifu, na ninakuombea rafiki kwamba hata na wewe ukapate hamu ya kutaka zaidi Roho Mtakatifu kuliko kingine chochote, na ndilo kusudi la kuleta haya masomo, ukajazwe na Roho Mtakatifu. Kumbe kusudi la Yesu kuja duniani ni kwamba tujazwe na Roho Mtakatifu. Naye asemaye Yesu anasema, mimi nalikuja ili wawe na uzima tele. Kwa namna gani tunakuwa na uzima tele? Lakini Yesu anayo maji ambayo akikupatia hayo maji ndani yako yanakuwa chemichemi, yanauzaa uzima wa milele. Na hayo maji ni nini? Yesu anasema mtu anayemwamini mito ya maji iliyo hai itatoka ndani yake. Na maneno hayo Yesu aliyasema kuhusu Roho Mtakatifu, na Yesu anapaza sauti hata sasa. Yesu anapaza sauti hata sasa. Njoo rafiki, njoo rafiki, unywe maji ya uzima. Katika kile kitabu cha Ufunuo, ninapokwenda kumalizia katika siku ya leo, kile kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 22 mstari wa 17, kuwaita watu wapokee Roho Mtakatifu, yani maji ya uzima, ni wajibu wa kila mmoja. Hatuwezi tukayashangilia na kuyafaidi haya maji masafi ya mbingu bila kualika wenzetu waweze kuja na kuyanywa. Huu ni wajibu wako na ni wajibu wangu kualika watu waje kwenye maji haya ya uzima yatolewayo bure na yanayoleta uzima wa milele. Basi tukasome katika kitabu cha Ufunuo 22 mstari wake ni wa 17. Neno la Mungu linasema, na Roho na bibi harusi wasema njoo, naye na asikiaye na aseme njoo, naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure. Roho na bibi harusi wasema njoo, naye na asikiaye na aseme njoo, Naye na atakaye. Kwa hiyo Roho na bibi harusi wanatuita, wanasema njoo, na yeye anayesikia anatakiwa aseme njoo. Rafiki yangu, kama unausikia huu wito kwako leo, unatakiwa kuambia wengine njoo, na mimi ndio ninakwambia njoo, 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 njoo rafiki, twende kwenye maji ya uzima tuyatwae bure. Njoo, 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 njoo. Na wewe unaposikia wito huu, waambie wanadamu njoo. Rafiki yangu, twende kwenye maji ya uzima. Maji ya uzima ni Roho Mtakatifu. Tafsiri hiyo kaitoa Yesu mwenyewe. Hayo ndiyo maji ya uzima, na hapa maji haya yanatolewa bure. Lakini mara nyingi, rafiki, usikatae wito huu, na kusi rafiki, usiukatae wito huu. Wito saa hii usikupite. Saa hii twende kwa Yesu tukayatwae maji ya uzima bure. Rafiki yangu, hebu saa hii tuone umuhimu wa kujazwa na Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu tutashindwa tu. Ninaomba kwamba ukajazwe na Roho Mtakatifu. Hili ndilo ombi langu na ndilo kusudi la masomo haya. Yasiwe kama masomo ya kawaida yasiyo na uwezo, bali saa hii masomo haya yakapate uwezo kwako. Na neno la Mungu hata hivyo lina uwezo endapo ukinia na ukiamini na ukizamilia. Saa hii utajazwa na Roho Mtakatifu. Mungu akubariki, ujaze na Roho Mtakatifu. Na tunaendelea bado na mada hii. Usikose kusikiliza vipindi vinavyofuata, na kama hujasikiliza vipindi vya nyuma, endelea kusikiliza. Tunahitaji tujazwe na Roho Mtakatifu, na jinsi tunavyozidi kwenda huko mbele, tutaweka wazi zaidi kuhusu jambo hili la Roho Mtakatifu. Mungu atubariki na atusaidie, na tunachoomba atujaze kwa Roho Mtakatifu. Basi tupige magoti tuombe. Baba wa mbinguni, Mungu mwema utupendaye, ninakushukuru kwa neema yako, ninakushukuru kwa upendo wako. Asante kwa ukarimu, asante kwa baraka, asante kwa nafasi. Umetubariki na umetupa nafasi ya kujifunza. Tumejifunza kuhusu umuhimu wa Roho Mtakatifu. Tunaomba Baba, kawafungue macho yetu tuzidi kuona kitu hichi cha kimbingu cha thamani kubwa kabisa jinsi tunavyokihitaji. Tunaomba ukapate kutujaza kwa Roho yako Mtakatifu ili tuweze kupata nguvu ya kushinda dhambi na kuishi maisha matakatifu. Naomba kwa ajili ya mtazamaji na mfuatiliaji, mpe Roho Mtakatifu. Nami Bwana nipe Roho Mtakatifu ili wote tukakamilishwe, maana wote tunanyweshwa Roho mmoja. Asante kwa zawadi hii, na tunaamini Mungu wewe si mchoyo wala si mnyimivu, na hata ulimtoa mwanao Yesu Kristo, hutaacha kutupatia Roho Mtakatifu. Asante, tumeamini, tumepokea, tunakushukuru kwa zawadi. Tunaomba kupitia jina lako Yesu, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha Mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni, siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.